Nyuso za huzuni na simanzi zilitanda katika eneo ambapo marehemu Joseph Kariuki alikuwa akiishi. Kariuki ambaye wenyeji walimtambua kama Scorpion anadaiwa kujitia kitanzi baada ya kutumia 9,000 kucheza kamari inayofanyika mitandaoni na kupoteza pesa zote. Kariuki anadaiwa kuwa alikuwa akinuia kutumia pesa ambazo angeshinda kulipa mkopo wa benki pamoja na kodi ya nyumba na kuendeleza biashara yake.
Nimeitana mara tatu, Scorpion, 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 hakuwa anaitika. Ndio maana kuchungulia pale nikakuta rafiki yangu amehang hapo.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Narok Kaskazini Laisamis Kipkirui alisema kuwa marehemu hakuacha barua ya kuonyesha kilichojiri. Kulingana na wenyeji, Kariuki ana mke na watoto wawili ambao wanaishi Naivasha na kuwa alikuwa akiishi hapa kwa ajili ya biashara yake ya kuuza kanda za muziki na filamu. Inadaiwa kuwa Kariuki alijaribu kujitia kitanzi mwaka 2015 baada ya mafuriko kuharibu biashara yake katika mji wa Narok.
Kama kulikuwa incident ingine hapa, mtu amepewa 20,000 ameenda akaekea timu kadhaa, unakuta timu moja inakuangusha, then ile pesa ulikuwa unatarajia kama 90,000 inapotelea. So hiyo gambling mimi sioni kama inasaidia. Kwa watu wengine inaweza saidia, lakini pa another nini iko na shida zake.
Mwili wa Kariuki umehifadhiwa katika hifadhi ya hospitali ya Narok. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.